Kiri maneno haya kwa ushindi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ibada ya leo ni ya kwangu.
Ibada ya leo
Sema nakataa kuimaliza ibada hii nikiwa kwenye vifungo. Sema Yesu, naomba nisaidie kwa jina la Yesu. Piga na vigelegele na makofi tena. Basi chukua sehemu ya kuandika na dakika kama nusu saa tu. Somo langu la Jumapili ya leo tarehe 15 linaitwa Vifungo vya nguvu za Tamka maneno hayo.
Ndio. Yes. giza. Yes. Vifungo vya nguvu za giza.
Hadi kule nyuma tamka tena. Piga na makofi mazuri tena.
Yes.
Ukinisikiliza kwa makini sana, kuna hatua ya kiroho unapiga.
Ndio. Yes.
Na Yesu anakubariki leo leo.
Amen.
Nani yuko hapa aseme amina yenye uchangamfu?
Amina. Yes.
Paza tu sauti ya uchangamfu sana.
Yes.
Sema amina tena yenye nguvu.
Amen.
Alafu jipige kifua, sema mimi hapa ninakataa kutawaliwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Piga na makofi mazuri tena.
Yes.
Vifungo vya nguvu
Ndio. za giza. Yes.
Kifungo kibaya cha mtu kipo kwenye akili yake.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Akili yako ikifungwa, utaanza kujiona wewe uko sawa Ukienda kwenye biashara usipouza, utajiona sawa tu.
Ndio. kabisa kabisa kabisa. Ndio. Kabisa. Yes.
Ukiumwa utajiona ni sehemu ya maisha yako.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Ndio unakutana na yule ambaye anakwambia aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi.
Ndio. Hey. Ehe. Hapo.
Riziki mafungu mangapi?
Saba.
Nani ananielewa aseme amina kubwa.
Amina.
Ninatafuta mama wachangamfu wako hapa kweli?
Yes.
Hebu changamka, piga makofi ya juu kabisa. Hatari ya kwanza ya mtu ipo kwenye ufahamu wake.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kabla ya kuomba Mungu akubariki, omba kwanza Mungu afungue akili yako.
Hey. Kabisa kabisa.
Akili yako ikiwaza kidogo, na maisha yako yatakuwa pale pale kidogo.
Ndio. Oh yes.
Akili yako ukijiwazia mimi siwezi, na kweli hautaweza.
Hey. Kabisa.
Ukiwaza mimi ni wa chini, na kweli unakuwa wa chini.
Ndio. Kabisa.
Ukiwaza mimi maskini, na kweli unakuwa maskini.
Ndio. Kabisa.
Lakini leo nimekuombea akili yako ifunguke, nenda kabarikiwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Napokea.
Ninamtamkia mtu mmoja hapa, biashara ambayo haina wateja, funguka, nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey.
Inua mikono yako, sema leo nakataa roho ya kifungo kukamata maisha yangu kwa jina la Yesu.
Leo Nakataa Roho ya kifungo kukamata maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes, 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 yes.
Hatari kubwa ya mtu ni kifungo.
Kabisa kabisa.
Akili yako ikifungwa, hauwezi kupiga hatua.
Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Vile unavyojiona, ukiruhusu akili yako ikuhubirie kwamba wewe hauwezi, na maisha yako hautaweza.
Hey. Ndio. Hautaweza.
Injini ya mtu iko hapa.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Acha kulizika na hapo ulipo.
Kabisa.
Acha kulizika na kipato kidogo.
Acha.
Kemea umaskini.
Hey.
Sema nakataa kuwa maskini.
Ndio.
Na Yesu anakubariki kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwa mgonjwa.
Ndio.
Na unapona kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kuna mtu ananisikia hapa, sema amina.
Amen.
Nisikilize nikwambie.
Ndio.
Nisikilize kwa makini sana.
Amina sana. Yes.
Maneno yanaumba.
Ndio. Yes.
Moja kati ya silaha mbaya anayoitumia adui kumfunga mtu, anamloga akili, anaanza kujitamkia mabaya mwenyewe.
Ndio. Hey. Ndio. Oh my Lord.
Moja kati ya uchawi mbaya anaotumia adui, anamloga mtu, anaanza kujitamkia mabaya mwenyewe.
Ndio. Hey. Ndio. Oh my Lord.
Unamkuta ni mfanyabiashara, anaanza kulani biashara yake mwenyewe.
Ndio. Oh yes.
Hii biashara sijui mimi. Sijui.
Hapo.
Hivi kwa nini nilichagua hii?
Yes.
Kwa nini nisingeuza kama mama fulani?
Kabisa.
Badala akemea akatae roho ya kukosa wateja, anaanza kukiri kushindwa.
Ndio. Oh my Lord.
Kuna mtu ananisikia sema amina?
Amen.
Kuna mtu ananisikia sema amina?
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Ukatae huo uchawi utafanikiwa.
Kabisa.
Ukatae huo uchawi utakusaidia, utafanikiwa.
Kabisa. Yes.
Ukianza kukiri kushindwa, huji kuinuka.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Huji kuinuka.
Kabisa kabisa.
Ukisoma kitabu cha Isaya 60, Mungu anamwambia Isaya, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia.
Ndio. Yes. Ndio.
Nani yuko hapa? Pige makofi mazuri, aseme amina.
Amen.
Ni kwa nini Mungu anamwambia Isaya ondoka uangaze?
Ndio.
Ni kwa sababu Isaya alikuwa amekaa chini, haoni mbele, haoni mafanikio, haoni hatima yake, anajiwazia yeye ni wa pale pale.
Ehe. Yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Oh my Lord.
Lakini kuna mtu namuongelea hapa, unapotoka leo tarehe 15, tarehe 16 milango ya baraka ikifungukia kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Ah,
Kuna mtu namuongelea hapa, ile biashara yako ndogo iende kafurike wateja kwa jina la Yesu.
Ndio. Ile Pokea.
Kuna mwanamama namuongelea hapa, ile ndoa ambayo haina amani, pokea amani kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Pokea.
Maadui zako wote waende wakate moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Hebu inua mikono yako, sema nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu.
Nafyeka, nafyeka, Kwa jina la Yesu.
Sindikiza na vigelegele vingi kabisa.
Yes.
Ni wewe mwenyewe unayeniangalia, historia yako inabadilika.
Ndio. Kabisa.
Ni wewe mwenyewe unayeniangalia, watakutafuta kwenye magonjwa, hawatakuona tena kwa jina la Yesu.
Mimi hapa. Ndio.
Watakutafuta kwenye magonjwa, watasema alikuwa anaumwa umwa, utasema Yesu ameniponya, sasa hivi mimi ni mzima natembea.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Watakutafuta kwenye umaskini, utasema mimi sio maskini tena, Yesu amenibarikia, sasa hivi pesa ninayo.
Hey. Kabisa. Kabisa. Ninayo.
Hebu pokea baraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea baraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kitabu cha Zaburi inasema, waandaa meza mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe changu chafurika.
Ndio. Hey. Ndio. Chafurika.
Nimekuombea, nenda kafurike pesa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nenda kafurike baraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amani ya moyo ifurike kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nani yuko hapa asimame aseme napokea
Pokea.
kwa jina la nani?
Yesu wa Nazareti.
Ni wewe mwenyewe uliyeko hapa.
Kabisa.
Siku ya leo hautaisahau.
Kabisa.
Maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. Siku ya leo hautaisahau.
Kabisa.
Ndoa yako inakuwa na amani.
Ndio. Yes.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Kuna watu wamefungiwa madeni. Kila siku wanadaiwa.
Kabisa kabisa.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Kuna watu wamefungiwa magonjwa.
Ndio.
Kila siku anaumwa.
Anaumwa.
Familia yake hapakosekani mgonjwa.
Ndio. Oh my Lord.
Akiumwa mume, anaumwa mtoto.
Ndio. Oh.
Akiumwa mtoto, anaumwa mama.
Hey. Hey, hey.
Akiumwa mama, bibi anaumwa.
Ndio. Hey.
Mzunguko wa magonjwa umefunga pale.
Oh my Lord.
Leo unatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Kuna watu wamefungwa na kifungo cha ukame.
Ndio. Hey.
Mikono yao haikamati pesa.
Oh my Lord.
Iangalie mikono yako.
Yes.
Afu isemeshe, sema wewe mikono.
We mikono.
Mbona pesa hazikai mkononi?
Mbona pesa hazikai kwenye?
Ni kifungo gani umefungwa?
Ni kifungo gani nimefungwa?
Utamwona mtu ambaye amerogwa hawezi kuisemesha mikono yake.
Yes.
Ni unabii tusemesha mikono yake. Sema wewe mikono.
Kabisa. We mikono.
Sema kwa sauti ya mikono.
We mikono.
Nani aliyekufunga?
Nani aliyekufunga?
Mbona pesa hazikai?
Mbona pesa hazikai?
We mikono.
We mikono.
Nani aliyekuroga?
Nani aliyekuroga?
Mbona baraka hazikai?
Mbona baraka hazikai?
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo Ninakutamkia neema.
Ninakutamkia neema. Funguka.
Funguka Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amina.
Amina.
Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 8.
Yes.
Anayeandika kitabu cha Zaburi 129 mstari wa 4. Ayubu 36:8. Isaya 58:6.
Yes.
Tusome.
Waamuzi 16:8 nitaisoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba
Ndio. Wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka,
zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Inawezekana.
Inawezekana.
Nimefungwa.
Nimefungwa.
Kwenye kifungo cha kamba.
Kwenye kifungo Cha kamba.
E Bwana Yesu, naomba nisaidie.
E Bwana Yesu, Naomba nisaidie.
Nitoke pale.
Nitoke pale.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Labda hapo tuweke neno kamba pembeni.
Ndio.
Yes.
Kwa nini kamba zilikuwa saba?
Hapo.
Hebu tuweke neno kamba pembeni.
Amen.
Tuidadavue neno saba.
Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Kuna namba mbili ambazo ukizikosa kama zimeibiwa kwako, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Yes.
Namba 7 na namba 5.
Ndiyo. Yes.
Namba 7 na namba 5.
Ndiyo. Yes.
Namba 7 huwakilisha siku za utafutaji.
Ndiyo. Yes.
Siku 7 za wiki.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Siku 7 za wiki.
Ndiyo.
Maandiko yanasema hivi.
Yes. Ndiyo.
Bwana Mungu alifanya kazi siku 6.
Ndiyo.
Ya 7 akapumzika.
Yes.
Akastarehe.
Kabisa.
Akaibarikia.
Ndiyo.
Akaitakasa.
Yes.
Kwa maana ni nini? Pumziko.
Pumziko. Yes.
Ikaitwa Sabato.
Yes.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amen.
Ndani ya namba 7.
Ndiyo.
Kama milango yako ya kiuchumi imefungwa, utaenda Jumatatu, utakutana na kamba.
Ndiyo. Yes. Yes.
Itakufunga.
Oh my Lord.
Utaenda ukiwa una kitu.
Ndiyo.
Na utarudi ukiwa hauna kitu.
Yes.
Jumanne, utaenda kwenye biashara.
Hey. Ndiyo.
Kama milango yako ya neema imefungwa, kamba ya pili itakufunga.
Hey. Ndiyo. Yes.
Utaenda una kitu.
Ndiyo.
Utarudi una kitu.
Oh my Lord.
Ni Jumanne hiyo.
Jumanne.
Kamba ya ngapi?
Ya pili.
Nani ananisikia sema amina?
Yes, amen.
Jumatano utaamka.
Hey.
Utaenda kwenye biashara.
Ndiyo.
Utaenda vile vile na utarudi vile vile.
Ehe. Vile vile. Yes.
Unasema afadhali ya jana. Kamba ya ngapi?
Ya tatu.
Hauoni wateja.
Oh my Lord.
Sema amina.
Amen.
Alhamisi utaenda.
Ndiyo.
Ijumaa utaenda.
Utaenda.
Jumamosi utaenda.
Ndiyo.
Wiki imeisha.
Imeisha.
Wiki imeisha.
Imeisha.
Kamba 7.
Yes.
Tena ni mbichi.
Kabisa.
Na maandiko yanasema zisizokauka.
Yes.
Wamekufunga nazo.
Oh my Lord.
Kabla ya chochote, mwambie sana Mungu nifungulie.
Ndiyo. Yes.
Siku zangu 7 za wiki ziwe na neema.
Ndiyo. Oh my Lord.
Nimesema kuna namba 2 zikiibiwa hizo huwezi kufanikiwa.
Ndiyo. Oh my Lord.
Namba ya kwanza ni 7.
Yes.
Siku 7 za wiki.
Ndiyo.
Hii ni namba ya kipesa.
Yes.
Ndio maana hata kwenye sherehe ya nchi kuna 7 7.
Ndiyo. Kabisa.
Sikukuu ya nini?
7 7.
Imelenga nini?
Yes.
Wafanyabiashara.
Kabisa.
Wafanya kazi. Sema amina.
Yes. Amen.
Watu ambao wanahusisha pesa.
Ndiyo.
Sema tena amina kubwa.
Amina kubwa.
Namba ya pili ni namba 5.
Yes.
Namba 5 usimama kwenye pande mbili.
Ndiyo. Amen.
Pande tatu.
Yes.
Namba 5 kwenye kanisa usimama kama nguzo 5 za huduma.
Ndiyo. Amen.
Mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Kama kanisa halina hizi huduma, haliwezi kusonga mbele.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Haliwezi kusonga mbele.
Kabisa kabisa kabisa.
Tuiache hapo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Namba 5 wakilisha nyota.
Yes.
Namba 5 yako ikiibiwa, ni nyota zimeibiwa.
Ndiyo. Kabisa.
Kuna watu wako hapa hawana nyota.
Ndiyo. Oh my Lord.
Nyota ni nini?
Hey.
Ni taa ya mafanikio inayomulikia mtu.
Ndiyo.
Atoke chini akafanikiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nyota yako ikizimwa, watafanikiwa wengine, wewe hautafanikiwa.
Ndiyo. Oh my Lord.
Nyota yako ikizimwa, watapata wengine, wewe hautapata.
Hey! Kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Kama namba 5 yako imeibiwa, leo inarejeshewa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Napokea.
Inarejeshewa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na yule anayetumia nyota yako amekula, inatosha.
Ndiyo. Inatosha.
Leo akate moto, nyota ikurejee kwa jina la Yesu.
Tangazo limetoka.
Ikurejee kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Nenda ukafanikiwe kijana wangu.
Yes.
Nani ameanza kunielewa hapo?
Amina.
Wafilisti wakamfunga jamaa kamba mbichi 7 zisizokauka.
Hey. Amen. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu kuanzia wadogo wamemezeshwa yale maneno ya kwamba bwana, huu ni ugonjwa ndani ya familia.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Baba aliumwa miguu, miguu ilikuwa inawaka moto mpaka akafa.
Hapo.
Mama naye anaumwa miguu inawaka moto, na yeye sasa hivi miguu inawaka moto, na anasema ni ugonjwa wetu bwana.
Hapo.
Sema amina.
Amina kubwa.
Jamani, ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo?
Ipo sana.
Huo ugonjwa wenu mliununua wapi?
Hapo.
Hebu mtikise jirani mwambie ulinunua wapi ugonjwa wako? Na nani amekumilikisha ugonjwa?
Yes.
Ni kifungo.
Kabisa.
Ni nini?
Ni kifungo.
Ni nini?
Ni kifungo.
Ni nini?
Ni kifungo. Yes.
Unakuta familia nzima ugonjwa pressure uko pale.
Ndio. Pale pale.
Ukipekua ndani ya familia, anakwambia babu alikufa na pressure.
Ndio.
Yule mjomba alikufa na pressure. Yule ba mdogo alikufa na pressure. Yule binamu alikufa na pressure.
Wote.
Yule mama mdogo alikufa na pressure. Mama naye ana pressure. Na mimi ninayo.
Hapo.
Ni ugonjwa wetu. Leo ile kamba mbichi inavunjwa hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna mtu akitoka ibada ya leo, zile kamba za kichawi zinakatika hapa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Nani uko hapa inua mikono aseme katika.
Katika.
Sema niachie.
Niachie.
Sema kwa sauti niachie.
Niachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sindikiza na makofi makubwa kwa Bwana. Yes.
Kamba.
Hey.
Kuna watu hawajawahi kushuhudia harusi kwenye familia zao.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ni kamba imewafunga.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna familia wana watoto wa kike wengi.
Hey. Hey.
Wote wanazaliaga nyumbani.
Hey. Hapo, hapo.
Akizaa mtoto, yani mtoto anakuja na mtoto mwenzake.
Ndio. Hey, hey. Hapo.
Kwenye nyumba ya nani?
Hapo.
Kama mimi natoka na panga.
Hey, hey.
Mtoto anakuja na mtoto mwenzake.
Hapo.
Waje wale ugali wa baba.
Hey.
Sema tena amina kubwa.
Amina kubwa.
Ni kifungo.
Kabisa.
Ni kifungo.
Kabisa.
Kuna mabinti wako hapa.
Ndio.
Kama umefungwa, utaonekana na wanaume wa kukuchezea.
Hey. Ndio.
Lakini mwanaume sahihi wa kukuoa hata kuona.
Oh my Lord, my Lord, my Lord.
Unapewa roho kama bodaboda.
Hey.
Nini?
Boda boda.
Nini?
Boda boda.
Mwaka huu anapanda mwanaume huyu.
Eh, eh.
Mnaenda dugu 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 dugu, ikifika kisha mafuta anashuka, anapanda mwingine. Rrrr.
Hapo.
Mkifika hapa anashuka, anapanda mwingine. Rrrr.
Eh, eh. Yes. Hapo, hapo.
Sema tena amina.
Amina. Yes.
Usije ukaona unatongozwa ukajihisi wewe ni piskali.
Ndio. Hapo sasa.
Unaweza ukakuta wewe ni sheli.
Eh.
Ni nini?
Ni sheli.
Kila gari linaingia kuchukua mafuta.
Kabisa. Yes.
Mgeukie binti uliyekaa naye hapo, muulize wewe sio sheli. Watasema sasa.
Hapo wamekabwa koo.
Watasema sasa.
Hapo. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ni oil com.
Yes.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Mwanamama kama umefungwa, mume atakupenda miezi ya kwanza, baadaye atakuona kituko.
Ndio. Eh, eh.
Ndio zile ndoa ambazo zinaanza kwa furaha.
Ndio.
Wakiwa hawana hela wanapendana sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukiwakuta kwenye mapenzi unaweza kusema hawa hata wakifa wataenda pamoja.
Hapo.
Yaani ndio wale wa kwamba ukifa uozi bwana.
Eh.
Na hata ukioza unuki.
Eh, eh.
Ndio wale.
Eh.
Wakiwa hawana hela wanasindikizana mpaka chooni.
Eh. Eh, eh.
Ngoja hela zije.
Hapo.
Kila mtu ni mkali kwa mwenzake. Mume, baba watoto vipi? Ninaomba wiki hii unikome.
Eh, eh.
Ninaumwa kipanda uso.
Eh.
Na makelekele yako mimi sitaki.
Hapo sasa.
Nitakupiga familia yako ije nilaumu.
Yes.
Kisa hela anataka kupiga mpaka alaumiwe.
Hapo.
Unagundua umefungwa.
Kabisa.
Ngoja niwaambie ni kauli wa mama.
Amen.
Sema amina. Kuna utajiri mkubwa sana kwenye mikono ya kina mama.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Msijichukulie kwa udogo.
Yes.
Narudia.
Amen.
Kuna utajiri mkubwa sana kwenye mikono ya kina mama.
Ndio. Yes. Wamama makofi yako wapi?
Msijichukulie kwa udogo.
Yes.
Wakati Mungu anaumba hii dunia, aliumba vitu vyote, haikukamilika.
Ndio. Hey. Yes.
Mpaka pale alipokuja kumtengeneza mwanamke.
Ndio. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na mwanamke alizidishiwa.
Hey!
Maandiko yanasema mwanamke ana nyota 12.
Kabisa kabisa kabisa.
10 na ngapi?
12.
Manake mwanamke mwaka mzima inatakiwa astawi.
Hey! Yes.
Mwanamke anajua.
Yes.
Hapa ndani tupo tunatoka jasho na kuna bati.
Kabisa. Yes.
Jua liko mbali vile.
Amen.
Lakini mwanamke ile jua anaweza kalitawala.
Yes.
Sema amina.
Amina. Ningeona wamama hapa wangepiga makofi kabisa maana wamependelewa.
Mwanamke.
Yes.
Walivologwa hawawezi kupiga makofi.
Yes.
Nisikize kwa makini.
Amina.
Nani yuko hapa aseme amina? Mwanamke amepewa mwezi.
Yes.
Labda kuna watu wananiangalia tu. Soma kitabu cha Ufunuo Yohana 12.
Yes.
Hebu soma hapo 12:1.
Soma hapo afu nitoke niende kwenye vifungo.
Amen.
Soma.
Ufunuo wa Yohana 12:1 nitaisoma kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nayo inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Ndio. Sikiliza hiyo pointi. Biblia ikisema kitu kikuu ni kikuu kweli.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ishara kuu ilionekana wapi?
Mbinguni.
Endelea.
Mwanamke aliyevikwa jua.
Hii ishara ilikuwa ni mwanamke amevikwa jua.
Yes.
Endelea.
Na mwezi.
Na mwezi
ulikuwa chini ya miguu yake.
Ehe.
Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Taji ya nyota 12.
Yes.
Mwanamama, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nazikomboa zile nyota zangu 12.
Bwana Yesu, nazikomboa zile nyota zangu
Kama kuna mahali zimeibiwa, e Bwana Yesu, ninaomba nikombolee nyota zangu, nyota ya kumiliki, nyota ya kutawala, nyota ya mafanikio, nyota ya kuongezeka.
Kama kuna mahali
E Bwana Yesu, nijalie nyota ya ujenzi. Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes, yes, yes.
Kwa sababu mwanamke hauna nyota, ndio maana unadharaulika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna wamama hapa amezaa watoto na watoto wamemsahau, hata kumpigia simu tu mama shikamo hawataki.
Hey! Oh my Lord.
Nyota umeibiwa.
Hapo.
Nyota umeibiwa.
Hapo.
Nyota umeibiwa.
Hapo.
Jiangalie wakati upo shule.
Ndio.
Ulikuwa unapendwa na kila mtu.
Kabisa.
Ukipita huku happy. Ukipita hapa happy. Ukipita hapa happy. Sasa hivi hata kukupigia mluzi hayupo.
Hayupo.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu akurejeshee nyota kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ukikosa nyota hautaolewa.
Ndio. Kabisa.
Utahesabu miaka inaenda, wataolewa wengine, wewe hautaolewa.
Kabisa.
Hapo hapo sema amina kubwa.
Amina kubwa.
Alafu sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Kuvaa vinguo vilivyokubana hakukufanyi kuolewa.
Eh, eh.
Sema mtu wa Mungu.
Sema mtu wa Mungu.
Kuvaa nguo imebana maziwa mpaka yawe matatu hakukufanyi kuolewa.
Hapo.
Sema mtu wa Mungu.
Sema mtu wa
Kuvaa nguo mpasuo mpaka huku haukufanyi kuolewa. Zaidi zaidi unavutia majini mahaba ya kuingie.
Ndio. Kabisa.
Vaa vizuri na Mungu atakubariki.
Kabisa.
Nani ananisikia sema amina.
Amina.
Hata uvae nusu uchi, kama hauna neema ya kuolewa hautaolewa.
Hey. Ndio. Kabisa.
Hata uvae utembee na chupi tu hautaolewa.
Kabisa.
Lakini aliye na neema ya Mungu hata akivaa magunia akienda mbele kama anarudi nyuma, muoaji atakuja atasema nataka kuoa huyu hapa.
Ndio. Hey. Kabisa. Yes.
Amina.
Ngoja nikwambie, kila kitu duniani kinatambulika kwa muonekano wake.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ukifika barabarani hauna haja ya kuambiwa huyu ni trafiki.
Hey. Hapana.
Utamwona tu mavazi yake.
Kabisa.
Unasema polisi huyu hapa, Trafiki huyu hapa.
Yule pale. Yule pale.
Ukimwona mwanajeshi utamwona tu na mavazi yake.
Ndio. Kabisa.
Anatembea na mavazi yake.
Kabisa.
Ukienda hospitali daktari anajulikanika.
Hey. Kabisa.
Ukienda mahakamani hakimu anajulikanika.
Ndio. Kabisa.
Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, Acha roho ya ukahaba.
Hey. Hapo. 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 Yes.
Acha roho ya ukahaba. Acha roho ya ukahaba. Vaa vizuri na Yesu akusaidie.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Tunaharibu taifa la kesho.
Kabisa.
Wamama mnavaa vibaya, mnawaambukiza watoto wenu.
Kabisa.
Wamama mnavaa vibaya, mnalisisha watoto wenu.
Kabisa.
Yesu awasaidie roho ya zinaa iwaachie.
Amina.
Yesu awasaidie roho ya zinaa iwaachie. Nami naipiga roho ya zinaa Tanzania, naipiga roho ya zinaa Tanzania, naipiga roho ya zinaa Tanzania, iwaachie kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu anashindwa kubariki Tanzania.
Ndio.
Mavazi mabaya yametawala.
Kabisa. Yes.
Wewe unajijua ni mnene, umejaliwa.
Hey.
Unavaa nguo ndio ukitembea unaivuta vuta hivi.
Hey. Hapo.
Ikichanika.
Hapo sasa. Yes.
Kanisani pia mnavaa nguo mbaya.
Hey.
Wachungaji wanaogopa kuwakemea.
Kabisa.
Mimi nitakukemea.
Kabisa.
Ukichukia nenda kavae mavazi mabaya huko.
Hey. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Mungu hupenda mavazi mazuri.
Kabisa.
Mungu hupenda mavazi mazuri.
Kabisa.
Jistiri na Mungu atakubariki.
Hey, kabisa. Yes. Wamama ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Unahubiri nini mtaani?
Hey.
Unahubiri nini mtaani?
Ndio.
Wakikuona mavazi yako wanasema eti huyu ndo anaenda kanisani hao.
Hey. Hapo. Yes.
Alafu ukifika kanisani unanena kwa lugha.
Ndio. Hey.
Rika baba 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 baba.
Yote.
Rika baba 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 baba. Mtaani unatuvalia mpaka nguo ya ndani inaonekana.
Hapo.
Maandiko yanasema hivi, sio kuzini tu, amwangaliaye mwanamke na kumtamani tayari ashazini naye.
Ndio. Hapana. Ndio. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Na upuuzi wako umetuzinisha mara ngapi?
Hapo. Yes. Wamama oye! Mbona kama inauma hapo sasa?
Umetuzinisha mara ngapi?
Yes.
Roho ya zinaa imetawala.
Kabisa.
Ukitaka kusikitika, hebu kuwa barabarani na vijana unatembea,
Yes.
mnaenda hivi, atoke binti huku anakuja hivi, alafu mnapiga story,
Ndio. Yes. Eh? Yes.
nasikia hapa sasa
Yes.
mnachungulia nini?
Hapo. Yes. Yes.
Vaeni vizuri.
Yes.
Mimi huwa nawaheshimu sana mabinti wa Kiislamu walioshika dini, wanajua kujistiri, wanajua kuvaa vizuri.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Tungepata mabinti wa kanisani wavae vizuri, upako ungeshuka, upako ungeshuka.
Ndio. Yes. Kabisa. Ungeshuka.
Sasa hivi wapime tu mabinti wako, waambie haya, inama hivi, anainama hivi.
Hapo. Yes. Yes.
Wewe umeambiwa piga magoti, umeambiwa inama, kwa sababu anajua akiinama hivi kale kanguo kalikokuwa mkatafika hapa,
Yes. Ndio. Hapo. Yes.
inabidi ainame, anafanya hivi
Anapiga magoti.
kama amebemendwa miguu.
Hapo. Yes. Ongeza makofi mengine tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Amen.
Madhara ya kuvaa nusu uchi.
Ndio.
Ukivaa nusu uchi, labda hapa nisikilize, mtikise jirani mwambie sikia.
Yes. Sikia hiyo.
Madhara ya kuvaa nusu uchi, utamvutia mwanaume mwenye roho ya ukahaba.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Ukivaa nusu uchi, utamvutia mwanaume mwenye maroho ya ukahaba, akutamani, aje alale na wewe, aondoke.
Ndio. Kabisa. Yes. Ndio.
Kwa sababu zinaa huvutia zinaa nyenzake.
Kabisa kabisa. Hey. Yes.
Wewe umevaa kizinaa, na anayependa zinaa atakuja pale pale, utapata mwanaume mzuri ukijistiri.
Kabisa kabisa. Ndio. Yes. Atakuja pale pale. Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Na labda niwaambieni mabinti, hakuna mwanaume anayeoa duka.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sijaongea duka ni nini.
Amen.
Hakuna mwanaume anayeoa duka, kwamba wewe ni wa matangazo, mapaja yangu yana michirizi,
Duka. Yes. Yes. Hapo.
wewe ni matangazo, nina kovu, nina weusi huku.
Yes. Hapo.
Badilikeni, Yesu atawasaidia.
Yes. Kabisa. Yes. Ongeza makofi mengine tena kwa Bwana. Yes.
Faida ya mavazi mazuri ni nini?
Yes.
Vazi la Yesu, mwanamke aliyekuwa ameblidi miaka 12 alienda nyuma nyuma, akashika vazi la Yesu, pindo la vazi, akapona.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Mavazi ya Yesu alipokufa waliyagawanya mafungu manne,
Ndio. Amen.
wakayapigia kura.
Yes.
Stefano wakati anapigwa, akasoma Matendo ya Mitume 9, wakati Stefano anakufa anapigwa mawe, walichukua mavazi yake wakampelekea jamaa mmoja anaitwa Sauli, muuaji maarufu, ambaye baadaye alikuja akawa mwamba Paulo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kasome kitabu cha Wafalme wa Pili 1.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wakati Eliya yuko na Elisha, walifika kwenye mto Yordani, hapana njia, kwa sababu palikuwa hapana njia, ni maji, daraja hakuna.
Ndio. Yes. Yes.
Eliya alitoa vazi lake la juu, maandiko yasema akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Vazi lina upako, vazi lina baraka, vazi linaleta neema.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Hata wakati wanaenda, alipochukuliwa na upepo wa kisulisuli akapaa, Elisha alipiga kelele, baba yangu, baba yangu umeniacha.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Yes.
Eliya alitoa lile vazi akamwachia Elisha.
Ndio.
Elisha aliliokota, na yeye aliporudi pale pale mtoni akakuta maji yamerudi, hamna njia, na yeye alilifikisha lile lile vazi akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Yes. Ndio. Yes. Vile vile. Hey. Ndio.
Akachapa maji yakagawanyika.
Ndio. Kabisa.
Ninatamani kanisa langu liwe la mfano, wakiwaona mabinti waseme wale ni mabinti wa kwa mchungaji John.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini wamevaa vizuri?
Ndio.
Wanavutia Wakiwaona wamama waseme huyu ni mama kweli.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Anasali kwa nabii.
Ndio.
Wakikuona waseme huyu ni kijana.
Hey. Ndio. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ashukuriwe Mungu.
Ndio.
Mitandao ya mabinti zangu wote naifahamu, mitandao ya kijamii.
Yes.
Sema amina.
Yes.
Naifahamu mitandao yao wote.
Yes.
Ukipekua posti zao utalia sana.
Yes.
Utalia sana.
Oh my Lord.
Utalia sana.
Oh my Lord.
Bahati mbaya wakigundua mzee baba anatufuatilia wananiblock kimya kimya.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Mimi ninaamini katika kumtafuta Mungu kwa haki.
Yes.
Na Yesu anakubariki.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Petro anamuuliza Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha vyote, tutapata nini?
Ndio. Yes. Kabisa. Hapo.
Isije ikawa mwisho wa siku tunakaa kanisani tunapoteza muda bure.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tutapata nini?
Hapo.
Yesu anamwambia yeyote aliyeacha vitu vyake, mashamba, ndugu, biashara, akanifuata mimi, atapata baraka mara mbili.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Duniani atapata mara 100.
Ndio.
Hiyo ni baraka ya kwanza.
Amen.
Kila unachofanya utapata faida mara 100.
Yes.
Na kisha utaenda kulisi ufalme wa mbinguni.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mbinguni hawaingii wenye vimini.
Ndio. Hapo.
Mbona leo nimewawenga sana wenye vimini?
Yes. Yes.
Mpone.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mimi huchukia watu aina hizi wanaovaa vibaya
Ndio.
na wanaopenda kuongwaongwa.
Yes. Hapo.
Hataki kufanya kazi.
Yes.
Napenda kuongwa.
Hapo.
Kuanzia leo ukitaka kuongwa usipewe.
Yes. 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 Ongeza makofi mengine tena kwa Bwana. Yes.
Nimekuombea roho ya kusahaulika wa kusahau.
Yes.
Utapiga simu mara 20.
Hapo amina ni ndogo hapo.
Ngoja. Kefa mwenzako mwonda kutokea masikioni. Ninaomba 10,000. Anakutumia. Ninaomba likefa likusahau kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakusahau.
Amen.
Wasikupe ili ufe njaa.
Yes.
Na ukifa njaa utaenda kuzimu.
Hapo.
Na usiungue ukaisha, tuje tukushuhudie.
Yes.
Kwamba muongwaji maarufu yule.
Umegusa hapo, amina ni ndogo.
Sizitaki amina zao.
Amen. Yes.
Sizitaki amina zao.
Amen. Yes.
Roho ya kuongwa ni mbaya.
Amen.
Roho ya utegemezi ni mbaya.
Kabisa.
Pesa yako ni tamu kuliko ya kuongwa.
Kabisa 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 kabisa.
Sema amina.
Amen.
Tumieni mikono yenu kufanya kazi.
Kabisa.
Tumieni mikono yenu kufanya kazi.
Kabisa.
Pesa yako ni tamu kuliko ya kuongwa.
Ndio. Kabisa.
Mabinti oye, mmekasirika eh? Pepo liwatoke.
Yes.
Kauzeni hata bamia.
Yes.
Hata nyachungu.
Yes.
Utapata supu ya nyachungu.
Kabisa. Yes.
Kuanzia leo ukienda kuongwa usipewe.
Hapo. Hapo. Mbona pakubwa hapo? Yes.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina. Yes.
Vifungo.
Yes.
Kuna watu wamefungwa.
Ndio.
Hawaruhusiwi kukamata fedha kiasi fulani.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna mtu anapambana na biashara.
Ndio.
Hajawahi kuvukaga 500,000.
Yes.
Amefungwa kwamba huyu ataishia hapa.
Amen.
Amewekewa ukuta, amewekewa mpaka.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Amewekewa nini?
Mpaka.
Amewekewa nini?
Mpaka.
Leo ile mpaka unavunjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kitabu cha Isaya 58:6. Haraka haraka msomaji. Na Irene soma kitabu cha Ayubu 36:8. Haraka haraka someni, muda wangu ni mchache. Tayari mambo yanataka kuanza hapa. Twende.
Yes.
Isaya 58:6 nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Unaona wamegoma kuitika eh?
Kabisa.
Hata msipoitika mkienda kuongwa msipewe. Rudia tena.
Yes.
Isaya 58:6 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Ndiyo.
Manake mfungo ambao Mungu anaupenda.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Endelea hapo.
Kufungua vifungo vya uovu.
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuvifungua vifungo vya uovu kwa jina la Yesu.
Kunifungua vifungo vya uovu Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Ndio. Kabisa.
Kufungua vifungo vya uovu.
Yes.
Yeyote aliyekufunga leo nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, Roho wa Bwana Mungu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, Kuwatangazia uhuru wale waliofungwa.
Ndio. Hey. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Hawajafungwa Segerea, hawajafungwa Ukonga, hawajafungwa Keko, wamefungwa na roho za magonjwa.
Hapana. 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 Kabisa.
Leo zinakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Wamefungwa na roho za madeni, leo zinakuachia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wamefungwa na roho za kukataliwa, toka kwa jina la Yesu. Wamefungwa na roho ya laana, toka kwa jina la Yesu. Kuna watu hawashiki pesa, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza.
Kabisa. Ndio. Toka.
Kuna watu wakiongea hawasikilizwi.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kibali cha kuongea hana, hata akiongea na mume wake mume amsikilizi.
Hana. Oh my Lord.
Leo nakutoa pale, nenda ukasikilizwe kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Nenda ukaheshimike kwa jina la Yesu. Hao waliofungwa, habari ya uhuru wao.
Ndio. Hey.
Kuna mtu amefungwa, amedumu kwenye nyumba za kupanga.
Ndio. Kabisa.
Yesu akufanye ujenge ya kwako.
Napokea.
Kuna watu wamefungwa, watoto wake wanaumaumwa tu.
Ndio. Hey.
Yesu awaponye leo.
Napokea.
Nani yuko hapa aseme napokea?
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kuna binti mahusiano anamuumiza, ndoa inamuumiza.
Ndio.
Yesu akufungue pale, akurejeshee furaha kwa jina la Yesu, akurejeshee furaha kwa jina la Yesu.
Napokea. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo.
Kabisa.
Ndio maana ukija hapa unaumwa, cha kwanza tukufungulie vifungo.
Hey. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Yule aliyefungwa makaburini, leo makaburi yafumuke, yamtapike atoke.
Hey. Kabisa. Amina.
Aliyefungwa njia panda afumuliwe atoke.
Ndio. Hey. Amina.
Waliomfunga chini ya bahari wanamwachia.
Ndio. Kabisa.
Na wakati naongea makaburini, kuna mabibi wananijia hapa.
Ehe.
Nani yuko tayari tuwakamate hapa?
Yes.
Yeah! Amina.
Sijasikia shangwe. Nani yuko tayari hapa?
Amina.
Nani yuko tayari hapa?
Amina.
Hebu sema na wakwangu akamatwe.
Na wakwangu akamatwe.
Na hapo ndipo watu roho zinaanzaga kwenda mbio.
Hapo hapo hapo.
Yes.
Utasikia bibi yangu bado nampenda. Asije akapita na bibi. Maana huyu jamaa ana breki.
Kabisa.
Na kweli leo breki nimeng'oa.
Yes.
Alafu niko kwenye mteremko.
Hapo.
Chochote cha mbele na kisaga kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Piga makofi mazuri.
Yes.
Wewe binti, hebu inuka. I love you YSC.
Yes.
I Copa YSC. Nadhani Dar es Salaam Young Africa ile pale.
Yes.
I love you Young Africans.
Yes.
Sport Club. Sema tena amina.
Amen.
Mwananchi.
Yes.
Mama Janeti, mbona umemwangalia? Kwa sababu kavaa suruali kubwa kama dadake. Eh?
Yes.
Naenda kumwambia kwamba umemsema.
Amen.
Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hapo ndio unapoanzaga kunikera. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nisaidie.
Nisaidie Kukutana na baraka zako.
kukutana na baraka zako. Nataka nikusaidie binti, uko tayari?
Niko tayari baba.
Unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu.
Baba.
Mariamu. Kweli Mariamu?
Mariamu.
Unamfahamu mtu anaitwa Margaret?
Ni bibi yangu.
Bibi mzaa nani?
Za baba.
Bibi mzaa baba. Yuko hapa amekufuata sasa hivi bibi. Na ananisumbua, anasema mwacha aondoke, mwacha aondoke, mwacha aondoke. Kwa sababu ninamtafuta. Hebu kanisa inuka mahali ulipo. Inuka mahali ulipo.
Yes.
Tumalizane na Maria na Margaret hapa. Hebu inua mikono yako juu, sema kila mbegu ya uovu.
Kila mbegu ya uovu.
Nani ameongea kidogo?
Sema kila mbegu ya uovu inayonifuatilia,
Kila mbegu ya uovu
Inayonifuatilia.
sema leo haina mamlaka.
leo Haina mamlaka.
Sema kila mbegu ya uovu inayofuatilia
Kila mbegu ya uovu
Inayofuatilia maisha yangu.
maisha yangu, sema leo haina mamlaka.
Leo Haina mamlaka.
Mbegu ya uovu inayofuatilia maisha yangu, sema leo haina mamlaka.
Mbegu ya uovu inayofuatilia maisha yangu. Leo
Sema ninakata mawasiliano na mbegu za kichawi.
Mbegu za kichawi.
Ayanza kukata kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio. Haya, kata sasa zile mbegu zote za uovu. Haya, kata sasa zile mbegu zote za kichawi. Haya, kata sasa zile mbegu za uovu. Kata sasa, wewe kata zile mbegu, wewe kata, kata sasa, kata sasa yale mawasiliano ya kichawi, wewe kata yale mawasiliano ya kiganga, wewe kata ile mbegu ya uovu, wewe kata ile mbegu ya kichawi, wewe kata ile mbegu ya uovu, wewe kata ile mbegu ya kichawi, kata, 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 kazana hiyo mikono, kazana hiyo mikono. Umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa kibali, umepewa mamlaka. Mikono yako, mikono yako ni upanga, mikono yako ni silaha. Haya, kata, haya, kata kwa jina.
Mmempeleka wapi? Hebu muinue Kefa, rafiki yako mpendwa, muinue, mfungue pingu, mkamwacha aende zake.
Yes.
Sema amina. Inua mikono yako juu. Hapo hapo, twende. Unafanya mambo ambayo kwa wanadamu hawezi kufanya. Usio unashika mic hivi. Kwa wanadamu hawezi, unafanya
Fanya mambo ambayo wanadamu hawezi
ambayo unatoa
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
unatoa
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
fananishwi Mpe mic. Bibi anakuja hapa anasema, nisikilize kwanza, mimi sina muda wa kukusikiliza, ila wewe una muda wa kunisikiliza mimi, maana nina mambo mengi.
Baba,
Umenisikia? Margaret anakuja anasema yeye ndio kakulea.
Kweli baba.
Ni kweli kakulea?
Tangu babangu afariki na mama.
Yeye ndio kakulea.
Na ndo naishi naye.
Lakini shukrani ya yeye kukulea ilikuwa ni moja, ulisi mikoba yake.
Kweli baba.
Amekueleza mara nyingi sana wazi kwa wazi, na wewe unakataa.
Ni kweli sitaki baba.
Kwa nini hutaki?
Baba anateseka.
Kwa nini hutaki kuchukua mikoba?
Hapana baba, nimetoka kulala makaburini.
Umechoka kulala makaburini. Anakulaza makaburini. Makaburini mkienda mnafanya nini?
Tunachukua baadhi ya vitu.
Vitu. Vitu gani?
Baba nisaidie.
Sawa, nakusaidia. Ndio maana nimekuita. Maana mimi ni mtu mwenye huruma, nataka nikusaidie.
Yes.
Anacholalamika yeye anasema amekuita mara nyingi na amekuambia mara nyingi sana kwamba chukua mikoba, chukua mikoba, chukua mikoba, na anakwambia yeye amebakisha miaka michache, chukua mikoba ili akufundishe, akisha kufundisha ili yeye anapokufa tayari ana mtu aliyemwacha duniani, kaacha mbegu ya kichawi inaendelea duniani.
Kweli.
Wewe umekuwa ukikataa.
Kweli baba, nisaidie.
Na alichofanya kikubwa baada ya kuwa wewe hautaki, ameondoka na kizazi. Kuna wakati unakata bleed muda mrefu, inakuwaje?
Kweli baba, nafika miezi 6 au 5 sipati period, au kwa mwezi naenda hata mara 3.
Haupati kabisa. Kwa kuna muda unaenda kwa mwezi mara tatu, lakini kuna muda unakata period muda mrefu.
Kweli baba,
Jesus.
na naweza kupokea hata miezi 3 sioni siku zangu.
Yes.
Hauoni kabisa.
Baba.
Yes.
Yule Mungu aliyerejesha maisha watu kipindi kile akurejeshe na wewe.
Yes.
Mungu aliyevusha watu akuvushe na wewe.
Yes.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usiloweza? Usilo. Nilikwambia washa hii mic, hujawasha. Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo, usilo liweza.
Je, kuna neno gumu lolote
Usiloweza.
usiloliweza?
Umesema unaitwa nani?
Mariamu.
Maria, nisikize kwa makini sana. Sihitaji kukuombea leo wala sikugusi. Cha maajabu inarushwa mpaka pale kitandani unapolala. Kuna vitu vya urithi unavyo?
Kweli baba, ninavyo ndani.
Nini na nini?
Na shanga na kibuyu.
Shanga. Hizi shanga za kuvaa kiunoni
Hapana.
ni shanga za nini?
Mimi sijajua nimepewa.
Ziko tatu.
Kweli baba, ndio.
Ziko tatu. Na uliambiwa popote unapolala hakikisha umeziweka kichwani
Ndio baba.
na kibuyu umeweka kwenye begi.
Ndio baba.
Sasa wewe hutaki mambo ya huyu bibi Margaret, alafu vitu vyake unavyo. Huoni kwamba unawenda wazimu kichwani? Niangalie nikusute. Na naomba uniangalie tu nikuondolee amani kidogo. Wewe hutaki vitu vya Margaret, hutaki uganga, alafu shanga amekupa tatu unazo.
Yes.
Kibuyu amekupa unacho.
Yes.
Kweli baba.
Sio upuuzi huo?
Kabisa.
Ndio maana nimesema sikuombei. Na ninaomba leo akuchape sana.
Nisaidie baba. Hapana baba, nisaidie.
Kama ungetaka kusaidiwa usingekubali vile vitu vyake. Umenisikia kwa makini sana? Inawezekana kuna mbegu ulikubali, sema sasa hivi unataka kuikataa. Inabidi nikae na wewe nikuulize vizuri.
Yes.
Upo tayari kunipa hivi vibuyu ninavyoviona?
Yes.
Nipo tayari baba.
Na hili shanga utanipa?
Ndio baba, kuletea.
Jamani, nani ikimtosha tumpe zawadi? Nani tumpe zawadi? Sema amina.
Amen.
Kuna watu hapa wana vitu walivyorisishwa.
Yes.
Kuna wengine, nisikize kwa makini sana.
Amen.
Kuna watu wamerisishwa nguo za marehemu na yuko nazo mpaka leo.
Ndio. Yes.
Kuna Kuna watu wamelisi majina ya marehemu.
Ndio. Amen.
Bibi alikufa na hiyo akaambiwa kwa sababu umezaa mtoto muite jina la yule bibi aliyekufa.
Ndio. Oh my Lord.
Kuna watu hapa wana vitu.
Yes.
Kuna wengine wana mashuka yalikuwa ni ya marehemu.
Ehe.
Ameambiwa hata kama hautajifunika yaweke chini ya kabati kule chini ya kae.
Ndio.
Kuna wengine ni vitenge, kuna wengine ni madela.
Yes.
Ni nguo za marehemu.
Kabisa.
Wengine viatu. Wengine fimbo.
Hapo.
Pale tu unapolisi vitu vya kulisi, tayari una muunganiko na yule mama.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Nani ananisikia aseme amina? Na wewe ninakupa ofa, kama kweli unataka kutoka huko, Jumanne kabla sijafika hapa uwe ushafika. Kwa sababu Jumanne nitakuwa na ibada ya kisago.
Ndio baba.
Yes.
Nini?
Kisago.
Mzee Macha, kisago ni nini? Unaona Mzee Macha kaongea tu kwa ishara kwamba.
Yes. Yes.
Hawa wazee ndio kwa tumiaga maneno zamani kisago.
Amen.
Sisi tumeakuta tu kwa kisago, hatujui ni nini.
Kabisa.
Lakini na ibada ya kisago kikubwa sana hapa.
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kosa ibada zote, ile ibada ya Jumanne usikose.
Kabisa.
Na kama kauli mbiu yetu ilivyo, tunaanza mapema na kumaliza
mapema.
Mmeona mjaona? Yes.
Yes.
Yesu akubariki sana.
Amina sana.
Naomba mchukulie mafuta moja wakati nitakaogawa hapa. Hebu mpe ashike. Nyanyuka. Na wewe kwenye kiti inuka.
Yes.
Kama kweli hautaki ule uchawi, nisikize kwa makini. Kama kweli hautaki ule nini? Uchawi, yashike ya mafuta, jitamkie mwenyewe, sema mimi fulani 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 sitaki hilo. Na hakikisha unapotamka hivyo, yule bibi Margaret inawezekana kabla ya Jumatano
Ukaimba yewe.
Aka kauli yangu ni nyepesi tu, unam nini? Yashike vizuri au mafuta, tamka, mimi fulani fulani ninakataa maroho ya uchawi. Pokea kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Yes.
Funga macho, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie watu wakiongea, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ule muunganiko na maroho ya kurisi, Ule muunganiko na maroho ya kichawi, Sema ninavunja.
Ndio. Ya maroho Ya kurisi. Ule muunganiko maroho Ya kichawi. Ninavunja.
Hayaanza kuvunja ule muunganiko na maroho ya kichawi.
Ndio, ndio.
Vunja, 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 vunja.
Aya,
Vunja, vunja, vunja. Ule uchawi wa upande wa mama, uchawi wa upande wa baba, ule uchawi wa wajomba, uchawi wa mashangazi, leo unavunjika, unavunjika, unavunjika sasa hivi, unavunjika, unavunjika. Kila uchawi, yale maroho ya kurisi, yale maroho ya kurisi, yale maroho ya kurisi, leo, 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 inua mikono yako juu, anza kutikisa namna hii. Naziona madhabahu za kichawi zinatikiswa, naziona madhabahu za kichawi zinatikiswa leo, leo, ule uchawi wa viumbe, ule uchawi wa viumbe unaachiliwa, unaachia, unaachia, unaachia yale makaburi, yale makaburi yaliyokamata maisha ya watu yanapasuka, pasuka, pasuka.
Pasuka. Haya sasa, wewe pasua hayo maroho yote ya kichawi, hayo maroho ya kichawi, pasua, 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 pasua. Haya sasa, wewe kazana, wewe pasua hayo maroho ya kichawi, hayo maroho ya kiganga, hayo maroho ya kichawi, pasua.
Napasua, napasua sasa, napasua sasa, Hayo maroho ya kichawi leo yanapasuka, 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 napasua, leo napasua, leo napasua, leo napasua, leo napasua, napasua, hayo maroho ya kichawi yanapasuka, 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 yanapasuka kwa jina la Yesu.
Pasua, pasua wewe, pasua wewe, pasua wewe, kila roho za kichawi, kila roho za kiganga, kazana leo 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 leo, hayo maroho yanapasuka, pasuka, pasuka, pasua, pasua, Pasua. Pasua. Kazana. Kazana. Kazana.
Leo leo napasua, napasua, napasua kwa jina la Yesu.
Kazana. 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 Kazana.
Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa.
Yes.
Mapepo yalipomwona Yesu alipiga kelele, yakasema, una nini nasi Bwana?
Yes. Ndiyo Bwana.
Funga macho na mikono yako juu. Ninayahukumu makabila 128 ya Tanzania.
Ndiyo.
Wewe roho ya magonjwa, ondoka.
Hey! Ondoka.
Ninahukumu makabila 128 ya Tanzania.
Ndiyo.
Ile mizimu iliyoshikilia watu, utaanza kuona moyo unaenda mbio.
Ndiyo. Yes.
Vipi, mbona umenyamaza?
Yes.
Inua mikono yako juu kabisa.
Ndiyo.
Ninayahukumu makabila 120 ya Tanzania.
Ndiyo.
Ile mbegu ya uchawi inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto.
Hey! Inawaka. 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 Inawaka.
Kuna watu wanajiota makaburini kila siku.
Ndiyo.
Ninakuita nafsi yako, njoo,
Njoo!
pokea moto kwa jina la Yesu.
Pokea Yes.
Ninakamata sasa hivi lile anga la Tanga, anga la Moshi, anga la Uchagani, ninakuita njoo.
Ndiyo. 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 Njoo!
Ardhi ya watu iliyofungwa, umefungwa kwenye maroho ya umaskini, kila unachofanya hakileti faida.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Pokea moto, pokea moto, pokea moto, Ninaliona shamba Chalinze limekamata miguu ya mtu mmoja, ninakuvuta njoo
Pokea. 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 Ndiyo. Ndiyo. Njoo!
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninatuma moto popote pale alipojificha adui yangu.
Bwana Yesu, Ninatuma moto. Popote pale alipojificha Adui yangu.
Hayaanza kupeleka moto, peleka moto,
Napeleka moto sasa,
Ndiyo.
peleka moto kwa spidi kabisa.
jina lako Yesu.
Ndiyo.
Moto unatembea sasa, moto unatembea sasa, kokote alipojificha, moto unatembea, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kokote pale aliko adui yangu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, moto unatembea, moto unatembea sasa, nasambaza moto sasa, nasambaza moto sasa, nasambaza moto sasa.
Haya sasa, wewe peleka moto kwa spidi kali. Haya washa washa huo moto. Haya washa huo moto kwa spidi. Haya sasa, wewe peleka huo moto, wewe peleka huo moto kaskazini, magharibi, kusini. Haya washa wewe, tupa moto masafa marefu. Haya washa washa, haya washa.